Kuna wamama nilikuwa nataka tuongelelee ama tujaribu kuangalia. Unajua, nimekuja kufanya uchunguzi na nimekuja kufanya kuinvestigate. Nimefanya investigations. Nikaona kuna wale wamama wanajitoleanga sana. Yaani, tuseme kama kwa ndoa, ndio sasa ni kama ndio wako na haja sana na hiyo ndoa. Unakuta huyu mama hata akipitisha uchungu mwingi aje, bado anashikilia, ati anashikilia kwa sababu anataka kujenga hiyo boma. Ati sababu watu wanashikilia ile ya Biblia inasema mwanamke mwerevu hujenga nyumba yake na mikono yake mbili na uharibu na mikono yake mbili. Sijakata, lazima tufuate maandiko. Lakini on the other side nataka kusema hivi, ndoa haiwezi jengwa na wewe bibi peke yako. Ndoa haiwezi simamishwa na wewe bibi peke yako. Hii ni institution. Na institution ya ndoa inafaa sasa huyu ashikilie hii side, huyu mwingine ashikilie hii side. Huyu aeke kuni, huyu mwingine akishe moto. Ndio sasa ikuwe inasonga. Ndio sasa mshikilie nyinyi wawili. Watu wawili wako na haja na kitu. Ndio hii isonge. Tusisahau hapo bado kitabu ya Amos inasema kwa Biblia. Si Biblia ndio inasema mwanamke anajenga nyumba yake na mwanamke ndiye anaharibu nyumba yake. Pia kitabu ya Amos inasema watu wawili hawawezi enda pamoja unless wa agree. Hapa nani wawili wana agree? Ni bibi na bwana. Together? So, ile kitu nilikuwa nataka kusema ni kwamba wamama ndio wanaonekana sana, ndio wako na haja sana na hiyo ndoa. Wamama ndio naongelea, ndio mnaonekana wako na haja sana na ndoa. Kwa hivyo hata mwanaume akifanya nini ama nini, yeye ako sawa, kwa sababu mwanamke ndiye ako na haja na ndoa. Huyo mwanamke. Sina shida na hiyo. Sina shida na hiyo. Lakini wacha niwaambie uchunguzi nimekuja kufanya nikajua. Unaona mwanamke mwenye hajatolewa mahali? Sema yeye. Huyu mwanamke ndio naongelelea. Ndio sasa hizo unaona ndio anajicommit sana. Ndio ajenge ndoa. Ndio anajicommit sana kuvumilia ile machungu. Ndio anavumilia sana kuchitiwa. Ndio anavumilia sana kwa comment hata side chick. Yes. Huyu mwanamke mwenye hata hajatolewa mahali. Ndio utakuta huyu mwanaume hata akitoka aende ajali. Unakuta mwanaume ana kati ya bibi na marafiki zake, kati ya bibi na kwenda hata out, kati ya bibi na vitu zingine, anavali hizo vitu sana kuliko huyo bibi. Na wewe uko hapo ati ndoa, ati ndoa, ndoa gani? Ndoa gani? Ya? Ndoa gani nakuuliza? Aya, unakuta huyu bibi. Huyu bibi ndio ana understand. Ndiye anajua ile majukumu yote ya bibi. Ndiye anajua ile kitu yote bibi anafaa kusimama nayo. Kama ni kwa maombi, bibi anaombanga sana, sijakataa bibi yote ama mwanamke yote anafaa aombe. Hiyo ni kawaida. Watu wasimamishe nyumba zao na maombi. Na ni mzuri sana. Unakuta huyu mwenye hata hajarashiriwa ndio unasikia akisema, oh, ati anatakanga watoto watano. Oh, anatakanga sijui nini. Unaendelea, unaendelea, unaendelea kuzaa. In the name of anataka. Bwana anataka. Anataka. Umerashiriwa, umetolewa mahali. Ndio ushinde ukiimba vile anataka. Na kwa hiyo uchunguzi ndio nikakuja kuona wale ambao wametolewa ndawali. Wale ambao wametolewa mahali, hao wanaume wanawaheshimu sana, wana value hao wanawake, wana value, yaani wanaheshimu hao mabibi zao, wanawaheshimisha. Na ndio utakuta hata kama yaani wanakaa chini wanaongea, they communicate. Wana communicate kama bibi na bwana, wanajadiliana. Unajua ukifanya hivi mimi sifurahiangi. Unaona ukifanya hivi, ukienda hivi, ukienda hivi mimi sifurahiangi. Wakati unakuja usiku, wakati unaenda sijui wapi, wakati wanakaa chini na mwanaume anapeana nini? Masikio. Sababu amegharamikia huyo bibi. Amefanya nini? Amegharamikia huyo bibi. Lakini unakuta mwenye hajatolewa hata kuku, hata nini.
Wazazi wako hata hawajui. Ni kusikia tu wanaonanga tu kila wakati, kila mwaka umekuja na katoto. Wanakaa wanaona umekuja na katoto. Hiyo tu ndio sababu wanajuanga umeolewa. Hata wakiuliza mtoto wao ameolewa wapi, hakuna mwenye anaweza sema. Wanaweza sema umeolewa kunakaa aje, hawawezi sema. Ah, ni ile tu naona jiringanga, hey, baba watoto, baba so and so, baba so and so, kwa sababu kila mwaka unakuja na nini? Na katoto. My friend, hakuna ndoa. Hakuna ndoa hapo. Sisemi watu watoke kwa ndoa, sisemi watu wasisimamishe ndoa. Kila mtu vile anataka, lakini ni ile uchunguzi mimi nimefanya. Niliwaambia nitakuwa nawapekulia pekulia, nawaambia ile nimeona. Ndio nimekuja kuona hawa mama wenye hawajatolewa kitu, they are the best women. The best kwa ndoa. Na ndio unakuta mwanaume hata bila adabu, ako na audacity. Unasikia akiambia bibi, hata nilikutoa wapi? Wewe si wa klasi yangu. Wewe si bla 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 bla. Mtu kama si wa klasi yako, unabadilisha shule. Kama mtu si wa klasi yako, ako kwako, bado anaendelea tu kuzaa, bado anaendelea sijui kuongeza familia. Oh, sasa tunataka tuzae shosho yetu. Oh, sijui tunataka tufanye, na si wa klasi yako. Acha nikusaidie hapa. Tafuta wa klasi yako. Achana na huyo na yeye apate wa klasi yake. Maana kila darasa iko na watu wanatoshana. Na kila class iko na watu wa hiyo class. Right? Kwa hivyo kama wewe umepanda, tafuta wenye wamepanda. Wachana na yeye pia atafute wenye wako kwa klasi yake. Are we together? Kwa hivyo acheni mambo ya kufinyiliana. Alafu nakuta huyo mtu, sijui nitamuita aje, lakini ni bwana. Si ni bwana? Ni bwana na bibi ndio tunaongelea. Unakuta hawezi taka hata usocialize na watu na marafiki. We atakangi ukuwe na marafiki, anatakanga tu ukae kwa Yaani ni kama umefungiwa mahali ukae kwa shell. Lakini yeye anajitokeza tu hivi, anatembea na marafiki, ako na time ya hata usiku na marafiki, ako na nini, na kuna siku hata ukikaa kama ni kitu imekuuma aje, huwezi mwambia si hii kitu haijanifurahisha, hebu kaa chini tuongee. Ana time, amechoka, oh saa hii ni usiku, oh abrabra. Si, mwanaume yote uko busy. Sijasema msikuwe busy. Sijasema. Uko busy kufanya. Uko busy kufanya. Uko busy sababu yes, unaangalilia watoto wako, unawafanyia, ni kama watoto. Tuseme ni watoto unaangalilia. Huyu bibi ni nini unamfanyia? Ni nini unaweza simamisha useme ni bibi yangu kwa sababu. Kwa hivyo hata nikiwa busy, niko busy kwa sababu namfanyia. Hauspendi kwake. Kama ni nyumba unalipa, hata kama angekuwa bado ungekuwa unalipa. Ni food. Hata kama angekuwa bado ungekuwa unanunua food. Are we together? Ni nini ingine? Kama bado angekuwa hapo, hizo bills zako bado ungekuwa unalipa. Kwa hivyo acheni niwaambie hapa. Wewe unasema umeolewa. Thibitisho gani ya kusema umeolewa? Ni nini inatuonyesha ya kwamba wewe ni bibi? Tuulize hivyo. We mwanaume unashinda unataka kufunga mtu hapa hapa. Ni nini unaprovidea kwake? Pesa yako unapeleka club. Pesa yako unapelekea, sitaki kusema jina mbaya, sitaki kuongea vibaya ama kutamka jina mbaya. Pesa yako unapelekea side chicks. Ndio? Pesa yako unapelekea marafiki. Achana na huyu bibi. Akiitiwa kahawa aende. Mama, anza kujipenda. Anza sasa kukua you are single. Anza kusearch. Mwanaume mwenye hajakutolea mahali, pengine mlikuwa ka relationship ya boyfriend na girlfriend, si marriage. Sina ubaya na mtu, lakini nimewaambia tafadhali anza kusearch. From today declare single and searching. Sababu hauko married. Mtu akitaka kukuoa apeleke dowry kwenu, ndio useme sasa umeolewa, ndio sasa mwanze kufanya hizo vitu mnafanyanga. Tuko pamoja? Are we together? Yes. Nimewaambia hivyo. Mko na masikio, kila mtu ako na masikio. Na nawapenda. Hata nikiwaambia bado nawapenda.